Swali lake la pili, Sheikh Abdallah alikuwa anauliza kama mzee kabla ya kufariki kwake alikuwa na watoto wa halali na alikuwa na mtoto mmoja ambaye alimzaa nje ya ndoa, waliyadhi billah. Na kwanza alitakiwa watu tulete toba. Sio kwamba inaonekana kitu cha kawaida kupata mtoto wa nje ya ndoa hivi hivi, la. Watu wachukulie kwamba hili ni kosa na ni dhambi kubwa, na ilikuwa uchukuliwe sheria na Allah subhanahu na waumini na sheria dola ya Kiislamu ikufanyie bakora au kupigwa mawe mpaka kufa, waliyadhi billah. Lakini kwa sababu hatuna, basi mtu asichukulie wepesi wepesi. Lakini ikitokea kama hivi, kama anavyosema na mtoto wa nje ya ndoa, maana yake mtoto haramu anaitwa hivi, basi huyu mtoto akasema Sheikh Abdallah kwamba huyu mzee akahusia kwamba huyu mtoto apewe katika moja katika mali zake, pengine ni gari yake au tuseme au nyumba au shamba sehemu fulani, katika mirathi ya mali atakayoiacha. Kwa hiyo ni jambo la, wanasema baadhi ya wanachuoni, inafaa yule ambaye harithi anaweza akahusiwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la wasiyata lilwarith, kwa maana hawapewi usia wanaorithi. Huwezi kumhusia mtoto wako wa halali kwamba nyumba fulani na kuhusia hii itakuwa ya kwako, la, tutasubiri kwanza mpaka ufariki, alafu mirathi ndio igawanywe. Kama walivyosema baadhi ya wanachuoni wengine, inajuzu kufanya kugawa mali kwa watoto wako mmoja mmoja hivi hiyo, lakini haitwi ni mirathi. Kwa hiyo utakapofariki wewe, kile ambacho unabaki nacho wewe tutakirithi. Kwa hiyo kama mali yote imebakizwa, kwa hiyo yule mtoto huyu ambaye harithi, basi huyu anaweza akahusiwa, lakini kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asihusiwe zaidi ya thuluth, kwa maana ya 1/3 ya mali ya marehemu. Tena akasema wa thuluthu kathir katika baadhi ya riwaya, kuonyesha kwamba hiyo thuluth 1/3 bado ni kubwa kupewa mtu ambaye anahusiwa. Lakini yote kwa yote imebaki hivyo, ni sheria kwa yule ambaye harithi anaweza akahusiwa na marehemu kwamba nikifariki mimi apewe 1/3 katika mali zangu, basi anapewa. Inayobaki nyingine yote wanagawana watoto halali na mke wa marehemu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inajuzu inshallah, Allah atuwafikishe na tuepushe na hizi shari za kujipatia watoto nje na sheria za Allah tabaraka wa taala.